Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni akaunti yangu ya backup, official account unaweza kunipata kama Isanofa_23. Sasa kabla ya kuendelea na jambo ambalo lililotukutanisha kwa siku ya leo, kwanza ninalotakiwa kukuambia ni kwamba usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya TNC TZ, lakini pia utaweza kujipatia official interview direct hapa hapa na sio sehemu nyingine. Sasa jambo ambalo linaloendelea ni jambo kuhusu Poshy Queen. Poshy Queen dear ex wa Harmonize, nadhani mnamjua. Jana alikuwa na jambo lake ambalo ni bi harusi au mke mpya, tunaweza tukasema hivyo. Ameweza kuolewa na ameweza kuongea baadhi ya maneno ambayo watu wengi wakaanza kutikisha kiberiti, wakaanza kusema mumewe ni Doto Magari nini. Kwa sababu moja kati ya swali aliloweza kuulizwa, aliulizwa kuhusu mumewe anafanya kazi gani, na akasema kwamba mumewe ni dalali, lakini tunajua kabisa Doto Magari sio mpole, hawezi kupoa, kitu ambacho kwa upande wa Poshy Queen aliweza kuongelea na kusema kwamba mumewe ni mpole. Kabla ya kuendelea mbele na kuweza ku go on zaidi na zaidi na kuweza kufafanua kilichoweza kuhappen jana, wasanii wengi walikuwepo, wakina Fahyvanny, Official Nai, washikaji zake na Poshy Queen wengi sana waliweza kuhudhuria katika usiku huo, lakini acha tumsikilize kwanza mwenyewe baada ya kuweza kuulizwa maswala kadhaa. Lakini pia aliweza kusema kwamba aliolewa before ndoa ya kiserikali, sasa hivi sasa ndo anaanza na sherehe, alafu baadaye ndo itakuwa official ndoa kubwa, then after that anakuwa ni mke mpya. Lakini kuna mengine ambayo tutakuja kuendelea kuongea hapo baadaye baada ya kumsikiliza yeye mwenyewe.
Sawa, hongera sana. Nimemuona TMC akisema bibi harusi mtarajiwa.
Yeah.
Okay, ilikuwa ni ndoto yako kiasi gani labda pengine kuingia kwenye ndoa? Najua ulishawahi kuingia kwenye ndoa. This time around tena ni mara nyingine tena unaingia kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa. Hii shughuli imefanyika bila ndugu, sijaona, naona ni marafiki tu kwa asilimia kubwa.
Ndugu zangu unawajua?
Na namfahamu mdogo wako.
Fanya ndugu yangu. Ndugu zangu wako wengi. Wako hapo wengi tu, yeah.
Mama, hii shughuli haihusu eh?
I know, I think ni marafiki zangu wa kike wa kike. Pia mama yangu hata hivi vitu havijui pia.
Okay. Lakini rumors mitandaoni zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wanasema oh, Poshy alishafunga ndoa muda mrefu, Poshy alishavalishwa pete muda mrefu, ameingia kwenye ndoa. Kwa nini imekuwa hivi labda pengine na
Anyways, mimi nishaolewa tayari, so lakini rafiki zangu sikuwapa shughuli. Lakini leo nafanya hii na Jumamosi tunamalizia. Yeah.
Sasa inafanyikaje?
Ndio siku ambayo watamuona mwanaume wangu na nini na nini, yeah.
Unasema kwamba hii ni shughuli ya kuelekea kwenye ndoa na wewe unasema tayari ushafunga ndoa.
No, actually tumeshafanya ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo tunamalizia hizi sherehe bado hizi white wedding na nini na nini, so yeah.
Kwa nini uliamua ndoa yako iwe ya kimya kimya?
Yeah.
Unafunga ndoa Poshy hatujajua, na wakati wewe ni mtu maarufu.
Kwa sababu hii ndoa yangu na mume wangu. Sidhani kama nahitaji wala si, yani anyways, isingekuwa hiyo Jumamosi pia mimi sikutaka, naye pia sio mtu wa mitandao. Unaona ya.
Na ndio huyu huyu ambaye pia mara nyingi tunakuona unaposti mguu mara mkono mara,
Jumamosi utamuona wote. Yeah.
na ndio huyu huyu ambaye pia last time tunakumbuka tulikutana pale ground ukasema kwamba mme wako ama mpenzi wako ni mgogo.
Ndio huyo huyo mgogo. Mimi sasa hivi yani na kigogo nimeanza kujifunza.
Bwana.
Yeah.
Okay. Sawa, tumeona kila mtu amekuwa akitoa comments tofauti tofauti. Oh, Poshy anaingia kwenye ndoa, mara wengine wanasema oh, ndoa ya mchongo, mara mume wake sijui ni najua utakuwa umenielewa.
Sijaelewa. Sijaelewa nini mume wake amefanyaje?
Sasa jambo la kwenye masuala mazima hapo ya mume wa mtu, ni inasemekana kwamba hata Maimartha aliweza kuongelea swala hilo, akasema kwamba, namnukuu dada Mai anasema kwamba Poshy Queen ameolewa mke wa pili. Sasa kabla ya kuweza kufafanua hayo mengine yote, acha tumsikilize pia pale ambapo alipoweza kuongelea swala zima la kazi ya mumewe. Let's listen.
Ni mpole, mstaarabu, amenizidi umri ambao nilikuwa nataka, yani tunaelewana, ananielewa vizuri, ananijali, mcha Mungu, yani ana vitu vingi sana ambavyo napenda kiukweli. Yeah.
Baadhi ya watu wanatamani sana kufahamu labda ni msanii, mfanyabiashara, yani ni mtu aina gani?
Nani? Ni dalali.
Ni nani?
Mume wako ni dalali?
Ni dalali kweli?
Ah,
Acha Mungu.
Are you kidding?
Kwamba ni mtu ambaye mwenye pesa zake ama ni mtu wa namna gani?
Anajiweza, anajiweza tu, yani sijajua mtu wa kawaida anakuwaje, lakini anajiweza.
Ni dream come true sasa hivi. Nakumbuka last time ilikuwa ni birthday yako, kama silikuwa sijakosea, ilikuwa mwaka juzi. Ulisema kwamba wewe mwanaume kwako kipaumbele ni mambo ya maokoto. Hiyo mnaita sapampa, si ndio?
Unajua mimi naweza nikaongea watu wakatukana na nini, lakini kila mtu ana malengo yake, kwa hiyo tusilazimishane kufanana malengo. Mimi nataka mwanaume ambaye ana uwezo wa kumudu nachovihitaji, na kama ana uwezo wa kumpata, kwa mtu asinipangie. Yes, mume wangu he is good. He's very well off.
Ya, kama ulivyoweza kumsikia mumewe ni dalali lakini ana pesa. Sasa dalali wa nini? Yeye kasema dalali wa kila kitu. Ameweza kufunguka akisema kwamba mumewe ni dalali, lakini pia swala zima la kuwa yeye ameolewa mke wa pili, hizo ni za ndani kabisa, ndo zinasema kwamba ameolewa mke wa pili, hajaolewa mke wa kwanza. Lakini pia anaweza kukukumbushia kwamba before alishawahi kuolewa na akatoka kwenye ndoa, so this is the second time anaweza kuolewa. Lakini pia aliweza kuongelea masuala mazima ya kuwa hana shida yoyote na dear ex yoyote yule kwake yeye, ambaye mtu ambaye yoyote alishai kupita naye akiwemo bwana mkubwa Konde Boy, yeye hana shida naye. So hata Jumamosi, kwa sababu kama ulivyoweza kumsikia before hapo alisema kwamba Jumamosi kutakuwa kuna white party. Hata Jumamosi kuna white party, ataweza kumwalika yoyote tu, yani aje, asione kwamba mimi Poshy Queen ni dear ex wangu, so akaweza kujizuia kwamba asiende. No, kama unahisi unao uwezo ubavu wa kuweza kuwapia na ulikuwa dear ex wa Poshy Queen, Poshy Queen kashatoa go on, anakaribisha, hana noma yoyote. So Poshy Queen ameweza kuingia kwenye ndoa yake ya pili, ameweza kuolewa na mumewe ni dalali, lakini sio dalali wale ambao tunaowadhania sisi wa kitaani. Dalali wake yeye anasema ni tajiri, ana pesa, hata kama watu watamfikiria vibaya, lakini yeye first priority yake lazima uwe na watoto wa mjini wenyewe wanakuita sasampa. Ulikuwa nami bin_Yusuf 23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, na kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.